Habari yako madam.
Salama.
Karibu sana kwenye mgahawa wetu.
Asante sana.
Ningependa kujua unaonaje huduma za mgahawa wetu?
Kwa kweli nimependa sana huduma zenu na wewe pia umependeza sana.
Asante sana madam.
Kwani wewe pia ni mhudumu?
Hapana, mimi sio mhudumu bali ni mmiliki wa huu mgahawa na nilikuwa nataka kusikia maoni yako kuhusu biashara yangu.
Wow! Hakika wewe ni mfano wa kuigwa na mabosi wengine.
Asante sana madam. Je, kuna kitu kingine unahitaji?
Hapana, nimeshapata kila kitu nilichoagiza.
We mshenzi, umekuja kufanya nini hapa?
Tafadhali naomba unisaidie chakula.
Nimeshakuambia mara nyingi, kwa sitaki kukuona kwenye mgahawa wangu au unataka nikuitie polisi ndo uache kuja hapa kwenye mgahawa wangu?
Tafadhali cha usiku usinifanyie hivyo. Kwa nini uniitie polisi wakati mimi nimekuja tu kuomba chakula?
Hakuna chakula cha bure hapa.
Basi naomba hata mabaki ya chakula ili nipooze hii njaa nilionayo.
Alex, kuna wakati ulikuwa na fursa ya kula chochote unachotaka kwenye mgahawa wangu, lakini ulipoteza hiyo fursa.
Lakini cha usiku, mimi hata sijui ni kwa nini ulinifukuza kwenye mgahawa wako.
Alex, kumbuka nilipokupa tenda ya kwenda kumwaga mabaki ya chakula ulikuwa unaenda kuwapatia mabaki ya chakula watoto wa mtaani ili upate sifa ya kuwa wewe ni mwema na kunifanya mimi nionekane nina roho mbaya. Nilikuonya mara nyingi kuacha hiyo tabia, lakini hukusikia. Na sababu iliyofanya nikufukuze ni siku niliyokuona kwa macho yangu ukimpa mabaki ya chakula ya mgahawa wangu mama mmoja wa mtaani, na yule mama akakusifia kama vile mabaki yalitoka kwenye mgahawa wako.
Lakini mimi nilikuwa nawasaidia tu kwa nia njema, wala sikuwa nawasaidia ili nipate sifa.
Alex, unatakiwa utambue kuwa mimi nafanya biashara ya kuuza chakula na sio biashara ya kuwalisha watu bure. Kwa hiyo naomba utoke kwenye mgahawa wangu. Nimesema toka.
Samahani kwa kuingilia mazungumzo yenu. Tafadhali naomba umuache akae na mimi hapa, nitamnunulia chakula.
Madam, wala huna haja ya kuingia gharama kumnunulia huyu mtu chakula. Ngoja nimtoe ili asikusumbue.
Hapana, we muache tu, hanisumbui na hanipunguzii chochote nikimnunulia chakula.
Ni sawa kama unataka kumnunulia chakula, lakini mimi nataka aondoke kwa sababu simtaki kwenye mgahawa wangu.
Tafadhali usininyime haki ya kumsaidia huyu kaka. Hivi kwanza unajua kwa nini nataka kumnunulia chakula?
Hapana, sijui.
Nakumbuka nilipokuja mjini miaka kadhaa iliyopita, sikuwa na sehemu ya kuishi. Baada ya siku kadhaa za kukosa chakula nilijaribu kutaka kujiua, lakini kuna mwanaume alikuja na kunipa chakula kizuri. Tabasamu kwenye uso wake lilinipa matumaini na alinisaidia sana hadi pale nilipopata kazi na kuweza kujitegemea mwenyewe. Na huyo mwanaume aliyenisaidia alikuwa ni huyu Alex unayemfukuza kwenye mgahawa wako.
Hiyo historia yako imenigusa sana, lakini bado siwezi kumruhusu Alex ale kwenye mgahawa wangu. Kwa hiyo kama unataka kumsaidia, nenda kamsaidie mgahawa mwingine na sio hapa. Tena naomba mtoke hapa sasa hivi kabla sijawafukuza.
Sawa, lakini kabla sijaondoka kuna swali nataka kukuuliza.
Unataka kuuliza swali gani?
Je, umeshawahi kusikia kuhusu Swahili Money?
Ndiyo, hao ni wadhamini wangu wakubwa kwenye biashara yangu, na wao ndio sababu ya mimi kutengeneza mgahawa wenye hadhi kiasi hiki, na bila wao biashara yangu ingekufa kabisa.
Nakumbuka wakati unaomba udhamini kutoka Swahili Money, ulisema utatumia zile pesa za msaada kufungua mgahawa ambao utakuwa unalisha watoto wa mtaani bure, lakini cha ajabu umetumia zile pesa kufanya biashara ya chakula.
Kwani wewe ni nani na umejuaje jinsi nilivyopata pesa za kufungua biashara yangu?
Okay, mimi ni Malaika, mkurugenzi wa Swahili Money, na kuanzia leo tutachukua pesa zetu zote tulizoziweka kwenye mgahawa wako na kuyapa mashirika yanayofanya kazi za kusaidia watu.